Mnyama ameunguruma. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema kuhusiana na kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wamekifanya katika mechi yao ya ugenini waliocheza dhidi ya Tabora United kwenye uwanja wa Sheikh Ali Hassan Mwinyi kule mjini Tabora. Simba wamepata ushindi mnono mabao 4-0 katika mechi ambayo walitawala mwanzo mwisho. Ndio, kwa sababu muda wote wa mechi Simba ndo walikuwa juu katika kila matukio uwanjani, katika kila idara wao walikuwa juu. Leo hii Mwalimu Abdelhak Benchikha akiwa ugenini alionyesha jeuri ya kuwa na kikosi kipana. Kwa sababu gani? Wachezaji watano alioanza nao katika mechi iliyopita ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mashujaa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika na kushinda bao 1-0, leo hii hawakuanza kikosini. Ilikuwa vipi? Golini leo hii alianza Ayub Lakred, wakati mechi iliyopita alianza Ea Manula, Aishi Manula. Namba 2 alianza Shomari Kapombe, mechi iliyopita alicheza Israel Patrick Mwenda. Tatu, kapteni msaidizi huyu ni Mohamed Hussein Tshabalala. Alafu katikati leo hii alikuwa na Shemalon Fondo pamoja na Kennedy Juma. Maana yake ni nini? Hussein Kazi hakuanza leo hii, mchezaji mwingine ambaye alianza katika mechi dhidi ya Mashujaa. Katikati katika mfumo wake wa baada ya golikipa 4-2-3-1 kulikuwa na viungo wawili wa ukabaji. Hapa tunamzungumzia Babacar Sarr pamoja na Sadio Kanouté ambaye katika mechi iliyopita hakuanza, alianza Mzamiru Yassin. Kwa hiyo unaona idadi ya wachezaji ambao hawakuanza mechi dhidi ya Mashujaa, lakini leo hii walianza. Halafu katika wachezaji watatu wa safu ya kiungo cha ushambuliaji, katikati leo hii alikuwepo Saido Ntibazonkiza, kulia Kibu Dennis Prosper, wakati kushoto Clatous Chota Chama alirejea, wakati katika mechi iliyopita wala hakuwapo kabisa dhidi ya Mashujaa. Mshambuliaji kinara leo hii alianza nani? Alianza Pa Omar Jobe ambaye katika mechi iliyopita hakuanza yeye, bali alianza Freddy Michael Koublan. Vipi kuhusu wenyeji Tabora United? Tabora United wakiwa na mwalimu wao Kopunovic, mwalimu ambaye aliwahi kuifundisha Simba miaka ya nyuma. Yeye aliingia na mfumo wa 4-4-2. Golikipa kama kawaida alianza John Noble, kipa ambaye msimu tu uliopita kwa kiwango chake cha juu aliisaidia Enyimba kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Nigeria. Huyu golikipa Mnigeria ndiye alianza golini. Halafu namba 2 alicheza Shafii Maulid, 3 Saidi Mbati captain, katikati kulikuwepo na Heritier Lulihoshi pamoja na Andy Bikoko. Katika viungo kulia alikuwepo Jackson Mpire Mbombo akitokea upande wa kulia kama winga wa kulia, kushoto alikuwepo John Nakibinge, katikati alikuwepo Daudi Milandu pamoja na Najim Musa Fundi. Wakati washambuliaji wawili vinara alikuwa ni Jerome Lambele pamoja na Eric Okutu. Nini kilitokea? Tangu dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho Simba walikuwa wakitawala zaidi mechi mpaka mapumziko. Ushahidi juu ya namna Simba walivyokuwa wakitawala ni kwamba mpira waliumiliki kwa 60%, lakini pia walikuwa wameshapiga mashuti 8 dhidi ya shuti moja tu la wenyeji Tabora United. Katika mashuti 8, matatu yalilenga lango na hayo matatu yalihusisha mabao mawili. Ndiyo, mabao hayo la kwanza lilifungwa na Pa Omar Jobe. Yes, akiwa kama mshambuliaji kinara. Katika dakika 20 Simba walipata faulo upande wa kulia, alipiga Clatous Chota Chama katika mpira ambao mabeki wa Tabora United walishindwa kabisa kuwadhibiti wachezaji wa Simba walikuwa wamefika kwa wingi, kwa sababu kulikuwa na Pa Omar Jobe, lakini nyuma yake kulikuwa na wachezaji wengine takriban wawili mpaka watatu ambao kama singeupata kwa kichwa huo mpira bado ungefungwa na mchezaji mwingine wa Simba. Ni kichwa kizuri, ni kichwa kama cha kupiga mbizi, tunasema diving header, ilikwenda moja kwa moja wavuni na kuipa Simba bao la utangulizi katika dakika 20. Lakini pia ilionyesha namna gani Pa Omar Jobe alivyokuwa mzuri katika kutumia fursa za mipira ya kichwa. Haikutosha, katika dakika 36 Simba wakafunga bao la pili. Hili liliwekwa wavuni na Sadio Kanouté. Ilikuwa vipi? Ni kwamba lenyewe mpira ukiwa unachezwa na Simba ukampata Kibu Dennis Prosper. Ukiangalia marejeo ya video, Kibu Dennis Prosper kwa ushujaa mkubwa, kwa ujasiri mkubwa, akawa akiwatambuka mabeki wa Tabora United mmoja baada ya mwingine. Alikuwa ameshaacha wawili na kuingia kwenye eneo la 18, lakini akazuiwa hatimaye na kina Lulihoshi. Ulipooshwa huo mpira ukaangukia tena katika miliki ya Simba. Mpira ukaenda kumkuta Shomari Kapombe ambaye alikuwa tayari kwenye upande wa kulia karibu na kibendera cha kona, akapiga cross ambayo iliungwa wavuni vizuri sana na Sadio Kanouté.
Hivyo kuifanya Simba iwe na mabao mawili kufikia dakika ya 36. Mpaka mapumziko ndipo matokeo yakawa hayo 2-0 kama nilivyotoka kueleza. Kipindi cha pili, dakika tu ya 46, wakati kipindi kitaka kuanza cha pili, mwalimu Kopunovic akionekana kana kwamba kuvurugwa na namna vijana wake wanavyocheza, akawatoa kwa mpigo wachezaji wafuatao: beki wa kushoto Saidi Mbati, washambuliaji wawili vinara, na maanisha Eric Okutu pamoja na Jerome Lambele, ni miongoni mwa wale ambao aliwatoa mapema sana katika dakika ya 46, kwa lugha nyingine dakika ya kwanza ya kipindi cha pili. Baada ya hapo kufika dakika ya 60, Simba akaandika bao la tatu. Hili lilitokana na mpira wa kona ulipigwa vyema, lakini golikipa John Nobo, kwa mastaajabu ya wengi leo hii hakuwa kwenye kiwango chake bora, aliruka kuushika huo mpira ukamteleza, ukamdondoka na kutua chini. Wakati huo Simba walikuwa tayari wako wengi katika eneo la 18 la Tabora United, ikiwa ni pigo la kona. Walijaribu kuosha huo mpira, lakini ulimkuta Clatous Chota Chama akiwa nje tu kidogo ya mstari wa 18. Alichofanya Chama akatoa pasi kwa beki Shemalon Fondo aliyekuwa pia eneo hilo, ambaye naye hakufanya ajizi, akaupiga mpira kuelekea lango la Tabora United ambao uliwashinda au haukupata beki yoyote wa kuweza kuuzuia, na hatimaye ukaiandikia Simba bao la tatu. Dakika mbili baadaye kocha Kopunovic akafanya mabadiliko tena. Sasa akamtoa John Nakibinge na kufanya upande huu wote wa kushoto huu, kwa maana Saidi Mbati, John Nakibinge, lakini mshambuliaji Eric Okutu pamoja na mshambuliaji Jerome Lambele, wote wakawa wametoka upande huu, wakiingia akina Athumani Abbas, akina Mkomola na wengineo, ikiwa ni jitihada za mwalimu Kopunovic walau kurejesha kile alichokuwa amepanga kama mpango kazi katika mechi hii. Lakini mambo yalizidi kuwa hovyo kwake, kwa sababu katika dakika ya 86 Simba ambayo ilishafanya mabadiliko kadhaa pia wachezaji wake, ikiwamo kuingia kwa Fredi Michael Koublan ambaye aliingia baada ya kutoka kwa Pa Omar Jobe, mchezaji mwenzake mpya waliyesajiliwa wote ndani ya Simba wakati wa kipindi cha dirisha dogo. Akaingia Fredi. Yes. Nini kilichotokea katika dakika 86? Fredi akapata mpira ambao ni ulirejea kwake baada ya golikipa John Nobo kuupiga kuelekea katika lango la Simba, kwenye nusu ya Simba, lakini ukanaswa, Simba akaumiliki, akaupata Fredi Michael Koublan. Alichokifanya, wow, hile tunaweza kusema ni genius. Yes, genius movement. Kivipi? Ni kwa sababu baada tu kupata huo mpira, Fredi Michael Koublan alikuwa katika maeneo haya. Miongoni mwa waliokuja kujaribu kumzuia alikuwa ni Shafii Maulid, nambari 3 mgongoni, akampiga chenga na kulikaribia lango. Wakati huu mabeki kina Lulihoshi na pamoja na kiungo wao Daudi Milandu walikaribia eneo lake kujaribu kutaka pengine kumzuia. Nini kilichotokea? Pamoja na Andy Bikoko. Yes, Andy Bikoko namba 2 mgongoni. Alichokifanya akiwa upande wa kushoto, alionekana kana kwamba atatoa pasi katikati, yani cross fupi, kwa sababu wachezaji wenzake kadhaa wa Simba walishafika kwa ajili ya kujaribu kutumia fursa hiyo kufunga. Kitendo hicho bila shaka kilimdanganya golikipa John Nobo, naye akili yake, ingawa alikuwa karibu kabisa na nguzo ya upande huu ambako ndipo Fred alikokuwa, lakini akili yake hakika ilikuwa pengine anapiga kati ili wengine waweze kufunga. Nini alichofanya? Alimdanganya, kwa sababu ingawa alikuwa anatokea upande wa kushoto, alitumia guu la kulia kupita karibu kabisa pale pale alipokuwa golikipa John Nobo na kuiandikia Simba bao la 4. Lilikuwa bao zuri sana ambalo bila shaka linamuongezea kujiamini mshambuliaji huyu mpya Freddy Koublan katika kikosi cha Simba. Mwisho wa siku Simba wakashinda kwa mabao 4-0. Ishara ya kwamba mechi waliishika mwanzo mwisho. Simba walimiliki mpira kwa asilimia 66 dhidi ya 34 za wenyeji. Simba wakashinda 4-0. Simba walipiga mashuti 11, matano yakilenga lango, wakati wenyeji Tabora United mbele ya mashabiki wao maelfu wakapiga mashuti matatu tu, yote yalikwenda nje. Hakuna shuti hata moja lililopigwa na Tabora United kwa kusudio la kufunga na kulenga lango kwa ajili ya kumchallenge, kumpa changamoto golikipa Ayubu Lakred. Lakini sio hilo tu. Leo hii Simba walikuwa more aggressive. Yes, yani kwa maana kwamba katika kupambania mipira 50 kwa 50 Simba walikuwa juu zaidi, miongoni mwa sifa zao katika mechi hii ya leo. Ushahidi juu ya hilo unatokana na ukweli kwamba Simba waliongoza mpaka kucheza faulo katika mechi hii. Ndio, wao ndo walimiliki mpira zaidi, Wao walipiga mashuti mengi zaidi, wao walifunga mabao mengi zaidi, wao walipiga kona nyingi zaidi. Kona 7 dhidi ya 1 tu ya Tabora United ambayo waliipata katika dakika 83. Lakini pia kwenye faulo Simba walicheza faulo 24 wakati Tabora United walicheza faulo 14. Hiki ni kiashiria kwamba Simba walikuwa ndio wenye kuutaka zaidi mpira katika muda wote wa mechi, kwa sababu hizi faulo 10 zaidi ya faulo walizocheza Tabora United ni ishara namna gani walivyokuwa wakijitoa 50 kwa 50 kuwahi mipira, hususan kuzuia mashambulizi ya kushtukiza. Nini kilichotokea? Ushindi wa 4-0. Lakini ikumbukwe kabla ya mechi hii matarajio ni kwamba mechi itakuwa ngumu, haswa mechi yenye ushindani mkali, kwa sababu moja, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ilionekana kana kwamba pengine Simba hatapata nafasi ya kutambaza mpira chini kwa kupiga pasi. Ndio, ni kwa sababu wenyewe hauko smooth, hauko laini, hautoi nafasi ya mpira kutambaa sana kama ilivyo kwenye dimba la Benjamin Mkapa ama Chamazi Complex na baadhi ya viwanja vingine. Hilo moja. Lakini pili, rekodi ya Tabora United kabla ya mechi ya leo dhidi ya Simba, walikuwa wameruhusu mabao 12 tu na kuwa miongoni mwa timu zilizokuwa zimeruhusu mabao machache kufikia mechi ya leo. Kivipi? Waliokuwa wameruhusu mabao machache kuliko wote katika ligi kuu mpaka sasa ni Yanga ambao wameruhusu mabao 6. Wengine wanaofuatia ni Azam wameruhusu mabao 10. Halafu kuna Coastal Union na Namungo wameruhusu mabao 11. Inayofuatia ni Tabora United. Yenyewe ilikuwa imeruhusu mabao 12 tu ikiwa imefunga mabao 9. Lakini leo hii wakapokea mabao 4 ambayo ni 25% ya mabao yote walioruhusu tangu msimu kuanza. Kwa hiyo unaweza ukaona nini kilichotokea. Jambo lingine, leo Tabora United hakika mwalimu Abdelhak Benchikha alimzidi kimbinu Kopunovic, lakini pia wachezaji wa Simba katika kutekeleza mpango kazi wa mwalimu wao Benchikha waliwazidi wachezaji wa Tabora United. Kivipi? Kwa mfumo wa 4-2-3-1, maana yake timu inayocheza mfumo huu inataka licha ya mshambuliaji wao kinara kwenda pale, lakini ni kwamba inataka kupiga pressure muda mwingi, kunyang'anya mipira ikiwa kule kule katika eneo la mpinzani. Sasa mfumo wa 4-4-2 ilitarajiwa pengine mwalimu Kopunovic awaheshimu Simba kwa kuzuia zaidi, akishambulia kwa kushtukiza. Lakini leo hii kilichoonekana, Tabora United walikuwa hawachezi kwa kushambulia kwa kushtukiza, kwa maana counter attacks, hawa sit back, hawazuii kutokea nyuma, low block, lakini pia walikuwa hawamiliki mpira. Kwa lugha nyingine, walikuwa wanafunguka lakini bila kuonekana kana kwamba wanafunguka kwa namna ya kumiliki wao mpira, lakini pia kuzuia kwao walikuwa hawapaki basi kwa namna ya kuwafanya Simba wazuilike. Kwa nini ilikuwa hivyo? Ni kwa sababu bila shaka ni kwa kiwango bora kilichoonyeshwa na Simba leo hii. Matokeo yake wakapata ushindi waliostahili 4-0. Na sasa kwa matokeo hayo Simba imetimiza pointi 29 ikiwa imefunga mabao 4 ya ziada na sasa ina mabao 28. Ndio. Wakati wa juu yake Azam wako wao wana pointi 31. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Simba wameacha pointi 2 tu mpaka sasa na Azam inayoshika nafasi ya pili. Huku Simba ikiwa na kiporo kimoja, ina mechi moja mkononi kwa sababu Simba amecheza mechi 12, Azam mechi 13. Lakini vinara wa ligi Yanga nao wamecheza mechi 13, wana pointi 34. Wao Yanga wamefunga mabao 32. Simba wana mabao 28. Kwa hiyo tayari Simba wamepunguza gap, tofauti ya mabao baina yao na vinara Yanga, na sasa imebaki mabao 4 kati yao pindi ukilinganisha mabao ya kufunga. Sizungumzii ya kuruhusu. Lakini Azam wao wamefunga mabao 35. Kwa hiyo kidogo wameacha Simba mabao 7 ya kufunga. Pointi wameacha pointi 2. Yanga imeacha Simba pointi ngapi? Pointi 5, kwa sababu Yanga ana pointi 34, Simba pointi 29. Nimetaja takwimu zote hizi za pointi na msimamo kwenye ligi kuonyesha kana kwamba ushindani unazidi kuongezeka, kwa sababu Simba bado ana mechi moja kiporo. Of course mechi ijayo inatazamiwa wanacheza na Azam, lakini hata watakapocheza na Azam bado watakuwa na kiporo, kwa sababu Azam wataongeza idadi ya mechi, wakati Simba watakuwa nao bado wana mechi moja pungufu dhidi ya Azam. Mwisho wa siku tunatarajia ushindani zaidi kuelekea mzunguko wa pili wa ligi kuu na hatimaye mwishoni mwa msimu. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike.